What shocked me ni kwamba wanafunzi 43 walipata grade E. Take advantage the opportunity to be here. Kuna walimu wanataka kukufunza sana sana, wanataka kuwafunza sana, but you are not available. Hatutaki watu ambao wanakuja kwa shule hawataki kufuata sheria. Kama unataka kufanya sheria, kaa kule nyumbani kule, kwenda ukapike chang'aa. Sasa mimi what I'm going to do is this. Nimeambia mwalimu mambo ya kuongeza fees 10,000 na ngapi hiyo hatutaki. Weka shilingi 5,000. Si ndio? And I'm going to pay fees ya watoto wote wa shule. Na mimi nikilipa fees na ukuji shule, haki ya Mungu utakutafuta mahali huko mnirudishie pesa. Na wanafunzi, what shocked me ni kwamba wanafunzi 43 walipata grade E. Na kupata E, you just need to write your name ama index number, sio? Unakaa and you get an E. So nikajiuliza, mbona hao wanafunzi tu wanataka kwenda kushule wapate E? Because you have to struggle to get an E. Mbona wanakuja shule kupata tu E? Why don't you just stay at home? Because hiyo E hakuna mahali utaipeleka. As a matter of fact, ukienda kutoa certificate ambayo imeandikwa E, hata mtu kupatia tu kazi ya kuchunga ng'ombe hawawezi kubali. Because hata hujui kuhesabu hao ng'ombe ni ngapi. So why do we come to school to get grade E? And then on the same result, kuna mwanafunzi mmoja within this school amepata C plus. Na ile marks alipata KCPE ilikuwa 126. Na amepata C plus. Huyu alifanya nini kile ambacho wale wengine hawakufanya? Najua sio nyinyi mmeanguka, naongea tu kwa niaba ya wale ambao wameanguka. Ama ni nyinyi mlianguka? Nyinyi mtakana muangalie marks na mseme kwamba hii lazima tu improve. Lakini pia tunaenda kwa shule ku acquire knowledge, not to look for certificates. That's the problem we have in this country. Ya kwamba unaenda kwa shule kutafuta certificate, not to acquire knowledge. Unapata watu wanakatakata kona, wanaiba mtihani. Mtu anapata degree, anapata ingine, anapata ya tatu, lakini ukimwambia ile mambo alisomea ile university kuja fanya, hawezi fanya. So wewe unaambia nyumbani, mtoto wangu, jaribu tu umalize form 4. Ili baba na mama kwa wasema, wewe angeweza kwa form 4. Lakini imekusaidia aje? Because now you are coming to school to waste time. Na nimeambiwa hapa wanafunzi wanakuja shule vile wanataka. Unaweza kuja Jumatatu na useme nitakuja Jumatatu ya mwezi ambao unafuata. Ama nimeambiwa uongo? Eh? Ati ukweli kidogo. Unakuja vile unataka. Vile unataka tu unakuja kwa shule vile unataka. Sasa mwalimu atakufunza aje kama ameanza subject leo, topic ameanza na wewe, anakutarajia kesho aendelee mahali alianzia, anakuona baada ya wiki 2. Sasa atakufunza aje? Maana syllabus pia iko na muda kuwa covered. And let me tell you, labda nyinyi hamjatembea hii shule yetu, naiangalia namna hii. Haya madarasa yako pale hapa. Sehemu nyingi katika hii kaunti haiko infrastructure tu peke yake, nimeambia mwalimu ameniambia hata mko na labs. Sehemu zingine hata hawana laboratory. Hawana walimu. Kuna walimu wa TSC hapa karibu na 10. 10. Sehemu zingine hata hakuna. Board of Management na ajiri walimu. Watoto wangu, masomo inabadilisha watu. Mimi mahali nilianzia, ukiona mahali nilianzia mimi tu, kama ningecheza shule, ningekuwa chang'aa, ingekuwa niliua kitambo.
Utilize it properly. Maana ndio wakati wa life foundation. Useme kwamba hii mambo useme kutoka family maskini is a myth. Ni ukweli ndio kuna family maskini. But mimi sioni mtu ambaye ako malnourished hapa. Once you have got food, everything else will be sorted out. Sasa tusilaumu mahali tuko sasa, mimi ni maskini, mama ni maskini, baba ni maskini. Now you say you think hiyo ita justify your future life. Utakuwa unaambia watu kwamba sikusoma kwa sababu kwa familia yetu tulikuwa maskini. Nobody cares. People don't care. Maana hilo namwambia naye hata alikuwa kwa matatizo kuliko hiyo yako. The fact that you are here, umepewa that opportunity kuja hapa, please take advantage. The opportunity to be here. Kuna walimu wanataka kukufunza sana sana, wanataka kuwafunza sana, but you are not available. You are not available. Mwalimu ameniambia hapa kuna wanafunzi wanatembea 7 kilometers kwenda nyumbani, 7 kilometers kutoka nyumbani in a day ni 14 kilometers. It's a tough journey. But tembea usema kwamba wacha nitembee, wacha nikanyage 14 kilometers per day, but one day, one day, siku moja tu, siku moja pia mimi nitakuwa na gari mwenyewe, nitanunua gari yangu. Please. Sasa mimi leo nimekubaliana na mwalimu hapa, hatutaki watu ambao wanakuja kwa shule hawataki kufuata sheria. Kama unataka kufanya sheria, kaa kule nyumbani kule, kwenda ukapike chang'aa. Because mimi nataka nikitoka kuwa governor, tupate governor kutoka hapa Muungano. Ama namna gani? Yes. Tutakuwa governor namna gani kama hukuji shule? You have to sacrifice now. Saa hii ni wakati wa kusacrifice. You have got no next of kin. Kuna majukumu mengine. Mimi nasikia kuna wasichana hapa hata walipata ujauzito. Wewe ulipata ujauzito ukajifungua mtoto, lakini uko na akili ya kurudi shule. Badala ya kulialia kule kwamba makosa nimepata, nikapata mtoto, sasa unalia, wewe mwenyewe akili yako imekuleta kwa shule. That's a very big step. Ya kwanza ni hiyo kwamba umejua kwamba naweza kuwa na mtoto na nirudi kwa shule. So unasoma ukijua kwamba yule mtoto wangu atakaa maisha yangu ama mimi mwenyewe niko na juhudi, niko na responsibility. Sasa mimi what I'm going to do is this. Nimeambia mwalimu mambo ya kuongeza fees 10,000 na ngapi hiyo hatutaki. Maana ile pesa ambayo wazazi wanalipa majorly goes just to for lunch. Peke yake, sio mambo mengi, lunch tu. Mimi wakati nilikuwa primary, lunch yangu haikuwa na, ilikuwa tu shilingi 1 ya kukula miwa. Mimi nataka lunch ya kula, nataka kula. Sasa mwalimu, sisi tumekubaliana. Hiyo weka shilingi 5,000. Si ndio? And I'm going to pay fees ya watoto wote wa shule. We are going to pay the entire fees. Tumepiga hesabu ya karibu milioni 2 na kitu. 2.7 million. I'm going to pay that money. Na mimi nikilipa fees na hukuji shule, haki ya Mungu nitakutafuta mahali huko mnirudishie pesa yangu. Tumeelewana? Yes. Sitaambia mwalimu and refund, nitakuja tu kwako. Kama unakaa na nyanya yako, mtanipatia pesa yangu. Ndio nimelipa. Basi huwezi kulipa pesa hapa alafu ukose kukuja. Si ndio? Yes. Ili sasa mwaka ukikwisha, mimi nataka nikuje hapa nione matokeo yanakaa namna gani. Ama nini wasichana? Yes. Si ndio? Yes. Tuondoke mambo ya hiyo, tutoke huko hiyo mitakataka ya hii mistari sio matakataka hiyo. Tutoke, hakuna mtu atapata E hapa. Amen. Si ndio? Yes. So work hard. Work hard. The fees is going to be sorted. Umeelewana? Yes. Hii tunailipa by when? By next month. Tunalipa fees. Na vile Jane Rose amesema, na county secretary watakuwa wanakuja hapa randomly kuangalia tu nani hayuko kwa darasa, wanaleta report, mimi napanga na watu wangu wa enforcement, tunakuja kwako huko kwenu. Kwamba hajakuja shuleni leo, tunakuja, ako wapi? Umeelewana? Yes. Hii ni harambee na mimi huwa sifanyi mambo ya mchezo na mambo ya masomo. I'm not going to joke. Mimi nitakuja kujoke na nyinyi wakati nimepita mtihani, si ndio?
Yes. Naam, mpenzi mtazamaji, thank you so much kwa kuwatch Kema Media TV, na kama umeweza kumsikiza George Natembeya, ameweza kuzungumza jinsi wanafunzi wa huko Trans Nzoia County waliweza Kuperform ile mtihani wa mwisho wa KCSE. So kama uko na maoni yako unaweza drop hapo kwenye comment section unieleze maoni yako ni yapi kulingana na matamshi ya Honorable George Natembeya, na pia kama hujaweza kusubscribe kwa Kema Media TV nakuomba uweze kusubscribe ili tuweze kusonga na wewe kwa pamoja, upate video zetu kwa haraka iwezekanavyo the moment tu tunavyoweka ama tunavyorusha kwenye mtandao wetu wa kijamii, au sio? So see you to the next video. Mungu akipenda, muwe na wakati njema. Bye bye, God bless you all.